Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin wama yakfuru biha illa al-fasiqun. Aw kullama ahadu ahdan nabadhahu fariqun minhum bal aktharuhum la yu'minun. Walamma ja'ahum rasulun min 'indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaymana wama kafara Sulayman walakinna ash-shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad 'alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labi'sa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Walau annahum amanu wattaqaw lamathubatan min 'indillahi khairun law kanu ya'lamun. Tunasoma leo kuanzia aya ya 99. Lamma dhakara ta'ala, baada ya kutaja Allah subhanahu wa ta'ala ma jabala alayhi alyahudu au ma jubila alayhi alyahudu, zile tabia za kimaumbile walizoumbiwa nazo Mayahudi au walizojipamba nazo Mayahudi. Min khubthi sarira, nyoyo zao ni mbaya, yani siri zao, nyoyo zao sio nzuri. Wa naqdhi al-uhuda, na tabia nyingine mbaya ni kwamba huahidi mambo alafu wakienda kinyume na ahadi zao, wanatengua ahadi. Watakdhiba lirusulillahi, na pia wana tabia ya kuwakadhibisha mitume wa Allah. Wa muadati auliyaihi, na tabia yao nyingine wamejifanya kuwa ni maadui wa watu wanaompenda, wanaomwabudia Allah. Wewe ukielekea kwenye dini, wao unakuwa ni mgomvi nao. Hizi zote ni tabia zao mbaya. Hata ntaha bihimul halu, mpaka hali ikawafikisha ila adawati safiri baina Allahi wa baina khalqihi wa huwa Jibril. Hawakutosheka kuwa na uadui na watu tu wanaomwabudu Allah ibada ya kweli, wamefikia kiwango mpaka Mayahudi wakajitangazia uadui baina yao na yule mpatanishi wa wahai baina ya Allah na wajumbe wake. Kwa hiyo Jibrili pia wamemtangazia uadui, wanasema ni adui wao. Jibril al-Amin alayhi salam, Jibrili ambaye ni muaminiwa wa Allah alayhi salam. Baada ya hayo, aqaba bidhalika bibayani anna min adati alyahudi. Baada ya hayo Allah amefuatisha kutubainishia kwamba katika tabia ya Mayahudi adamul wafai biluqudi, ni kwamba si watimizaji wa mikataba, makubaliano. Yani mnaweza mkakaa kwenye meza mkakubaliana nao mambo, msitegemee katu kuwa watayatekeleza mliokubaliana. Watakdhibu rusuli, na pia wanawakadhibisha mitume. Msije mkafikiria kwa sababu hili jambo kalisema mtume, tena mtume wanayemkubali wao, kwamba hilo wataliheshimu. Hata liwe la mtume wanayemkubali, litakapokwenda kinyume na matamanio yao watalikataa. Wa itbai tariqa ashuudhati wadhalali, siku zote Mayahudi wanafuata njia isiyokuwa ya sawa, njia ya upotovu. Haki iliyonyooka wanapingana nayo, wanafuata wanachojipangia wenyewe. Wa fi dhalika, mtiririko wote huu wa aya, tasliyatun li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni viliwazo kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Anapewa wasifu wa hawa watu, asije akawa katika wakati mgumu mpaka akapata matatizo kwa fikra. Jambo ukilielewa halikusumbui sana. Kwa hiyo alikuwa anapewa huu wasifu awafahamu hawa watu ambao kwake ni wapinzani wakubwa. Ni aina moja ya kumliwaza kwamba ayachukulie haya mambo kama yalivyo. Haithu salaku maahu hadhihi tariqa, asije akasumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kutokufahamu au kuwa anatumai jambo lakini haliwezekani. Lile ambalo haliwezekani anaambiwa hili usijisumbue, haliwezekani, kwa sababu wao wameishi naye Mtume wa Mungu kwenye njia kama hii ya upinzani na uadui. Fi adami al-akhdhi bima intawa alayhi kitabullahi min at-tabshiri bibi'thati sirajil munir. Hawa Mayahudi pamoja na kwamba kwenye kitabu chao wanachosema wanakiamini, wamekuta sifa za huyo mtume wanayemsubiri, bishara, wasifu, lakini anaambiwa pamoja na yote haya hawa hawatoyakubali. Kwa hiyo walikuwa wanajua atakuja mtume, lakini alipokuja na wakamfahamu ndo huyu, wakamkataa. Wa ilzamuhum al-iman bihi wattiba'i, wamekataa kumwamini na kumfuata mtume huyu. Fanabadhu alkitaba waraa dhuhurihim, kitabu cha haki baada ya kukielewa wakakitupa nyuma ya migongo yao. Wattabau ma alqat ilaihim shayatin, wakayafuata mafunzo waliosomeshwa na mashetani. Wakakataa wahyi wa Rahmani, wakafuata shaitani. Min kutubi sihri, wakakusanya na kujifunza vitabu vya uchawi, fani zote za uchawi wanazo wao. Washuudha, na njia ya upinzani, kwamba kama huyu anatushinda kwa sababu anategemea wahi, kitu kitakachotusaidia sisi kupambana na wahi basi itakuwa ni njia ya sihri. Wanasabuha ila Sulaiman alayhi salam wa huwa minha bari'un, kesha wao huu uchawi waliojifunza ili washindane na wahi, wamesema ndiyo fani ya Suleimani, wameunasibisha na Mtume Suleimani alayhi salam, hali ya kuwa Mtume Suleimani hakuwa mchawi. Wao Mayahudi ndo wanamuita Suleimani ni mchawi. Kwa hiyo hii fani ni fani aliyokuwa nayo mmoja katika mitume, lakini Suleimani alikuwa mbali na fani hiyo, hakuwa mchawi. Wa hakadha haluhum, na hivi ndivyo ilivyo hali yao, maa jamii rusuli lkiram, pamoja na mitume wote waliotumwa na Allah. Sio kwamba wamemkataa huyu mmoja tu, mitume wote, hata hao wanaosema wanawakubali, hawawafuati walivyotakiwa kuwafuata.
Fala tadhhab nafsuka alaihim hasaratin. Kwa hivyo anaambiwa Mtume, nafsi yako usiitie katika majuto, masikitiko, simanzi, kwa kufikiria hawa watu nitawaongoza vipi, hawa watu niseme nao vipi, wasifu wao ndo huu, huna utakachofanya watu hawa ukakubaliana nao au ukaelewana nao. Kwa hivyo nimeambiwa nimeruka, turudi nyuma kidogo. Qul in kanat lakum ad-daru al-akhiratu 'inda Allahi, sema ewe Mtume, waambie hawa watu wa kitabu, ikiwa hii nyumba ya akhira ambayo ni pepo iliyoko mbele ya Allah, khalisatan lakum min duni llahi, ni mahsusi kwa ajili yenu, min duni nasi, kinyume na watu wengine. Qul in kanat lakum ad-daru al-akhirah, waambie ikiwa ni kwa ajili yenu hii pepo, min indillahi, iliyoko kwa Allah. Qul in kanat lakum ad-daru al-akhiratu inda Allahi khalisatan min duni nasi, waambie ikiwa hii nyumba ya Allah, nyumba ya akhira iliyoko kwa Allah ni mahsusi kwa ajili yenu, hawataingia watu wengine. Fatamannau al-mauta in kuntum sadiqin, basi tamanini mauti kama nyinyi ni wa kweli. Walan yatamannauhu abadan bima qaddamat aydihim, na katu hawatoyatamani mauti kutokana na kilichotangulizwa na mikono yao. Wallahu alimun bizalimin, na Allah ni mwenye kuwajua mazalim. Wala tajidannahum ahrasa nnasi ala hayatin wa min alladhina ashraku, utawakuta hawa Wayahudi ni watu wenye pupa zaidi ya kutaka maisha hapa duniani na washirikina. Mayahudi na washirikina ndo wenye kupenda maisha zaidi, lakini hawa Mayahudi wamewazidi hata hawa washirikina kwa kupenda kwao maisha. Yawaddu ahaduhum, anatamani mmoja wao, lau yuammaru alfa sanati, lau kama angelipewa umri wa miaka 1000 ya kuishi, anatamani awe na maisha marefu zaidi. Wama huwa bimuzahzihihi min aladhabi an yuammar, na umri mrefu hata akipewa hautomsalimisha na adhabu, madam ni kafiri atakuwa kafiri tu, na matokeo yake atakuwa mabaya tu. Hata akipewa umri mrefu hautomsaidia kitu. Wallahu basirun bima ya'malun, na Allah anayaona wanayoyafanya. Qul, sema, anaamrishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana aduwwan li Jibrila, mtu yoyote aliyejifanya adui kwa Jibril, fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillahi, huyu Jibril ametumwa kwako na Allah akakuteremshia wahai ukawekwa moyoni mwako kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unayoyasema, unayowaamrisha watu, unayowakataza si yako. Allah kakuletea kwa kupitia huyu Jibril. Qul, sema, man kana aduwwan li Jibrila, yoyote aliye ni adui wa Jibril, fa innahu, hakika ya huyu Jibrili naye katumwa, nazalahu ala qalbika, ameiteremsha hii Qur'ani kwa sababu kaagizwa afanye hivyo, akuwekee moyoni mwako, biidhnillahi, kwa idhni ya Allah. Hata huyo Jibrili kwako hajaja mwenyewe, katumwa, kwa hiyo anakuja kwa idhni ya Allah. Qur'ani aliyokuletea Jibril, musaddiqan lima baina yadayhi, inayosadikisha maandiko ya vitabu vilivyokuja kabla yake, wa huda wa bushra lilmu'minin, na Qur'ani hii ni mwongozo na ni bishara kwa waumini. Man kana aduwwan lillahi, Yoyote yule ambaye ni adui wa Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa rusulihi, na mitume wake, wa Jibrila, na Jibrili, wa Mikala, na Mikail. Yani atakayejitangazia uadui kwa Allah, akawatangazia uadui malaika wa Allah, akatangaza uadui kwa mitume wa Allah, na hasa hasa Jibril na Mikail, fa inna Allaha aduwwun lilkafirin, basi yatambue au ieleweke, Allah ni adui kwa makafiri. Allah ni adui kwa makafiri, wapinzani wake. Wewe ukishakuwa ni adui wa Allah, na yeye anajiweka hivyo hivyo kuwa ni adui kwako. Kuna hadithi inasema, ameisimulia Abi Huraira radhiallahu anhu, kwamba amesema Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake, ana inda dhanni abdi bi, mimi ninajiweka kwenye dhana ya mja wangu kwangu, atakavyonidhania mja wangu ndo nitakuwa hivyo hivyo kwake. Ana inda dhanni abdi bi, mimi niko kwenye dhana ya mja wangu wanavyonidhania. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, na mimi siku zote huwa pamoja na mja wangu anaponitaja au anaponikumbuka. Fa idha dhakarani fi nafsihi, ikiwa mja wangu atanikumbuka kwenye nafsi yake kimya kimya, kimoyomoyo, dhakartuhu fi nafsi, na mimi nitakuwa ninamkumbuka hivyo hivyo tu, ananifikiria na mimi nitakuwa namfikiria tu. Wa idha dhakarani fi mala'in, atakaponitaja mbele za watu watukufu wa duniani, dhakartuhu fi mala'in khairan minhu, na mimi nitamtaja kwenye vikao vya watukufu bora kuliko hao wa duniani. Wala in atani yamshi, na endapo mja wangu atanijia kwa mwendo wa kutembea, la ataituhu harwalatan, mimi nitamkimbilia. Kwa hiyo vile utakavyojiweka kwa Allah, unavyojiseti wewe ndo inavyokuwa. Ukajitahidi katika wema, anakuhesabu wewe ni katika wema. Utakapozembea anakuacha kwenye uzembe wako. Ukamfikiria kheri, atakufikiria kheri. Ukamfikiria shari, yeye anarigadi shari unayoifikiria. Utakavyojiweka ndivyo atakavyokuchukulia hivyo hivyo. Kwa hiyo aya hii inasema qul man kana aduwwan li Jibrila, sema ewe mtume uwaambie hawa watu wa kitabu, yule atakayekuwa ni adui kwa Jibrili. Qul, sema, man kana aduwwan li Jibrila, atakayekuwa ni adui kwa Jibrili, fa innahu, hakika, nazzalahu ala qalbika, Jibrili ndiye aliyekuteremshia hii Qur'ani moyoni mwako. Maana yake qul lahum ya Muhammadun, ewe Muhammad, waambie hawa wapinzani wako watu wa kitabu, especially Mayahudi, man kana aduwwan li Jibrila, yoyote atakayekuwa ni adui wa Jibril, fa innahu aduwwun lillahi, ajielewe papo hapo keshakuwa ni adui wa Allah. Ukijitangazia uadui na Jibril, ushajitangazia uadui na Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna Allah ja'alahu wasitatan bainahu wa baina rusulihi, kwa sababu huyu Jibrili ni mjumbe pia. Allah kampa dhamana nzito, kamfanya ndiye kiunganishi kati ya Allah na viumbe wake. Huyu ndo anayepewa wahai awaletee mitume, ambao mitume ndo viongozi wa watu kwa muongozo wa Allah. Usiporidhishwa na yale waliopewa mitume, hujaridhishwa na aliyemtuma huyu mtume, ndo maana yake. Kwa hiyo umejitangazia uadui na aliyemteua huyu. Wewe unamuona mtu kama wewe, kama yeye anafikiri na mimi ninafikiri, si lazima nimfuate, sawa, mkatae. Au mtu umefanya makosa akaja kukusomea aya ya Qur'an, anajua wewe ni Muislamu, Qur'ani kitabu chako, aya umeifahamu, lakini unamwangalia aliyekusomea, chuki zako ukamalizia kwake, huangalii uzito wa maneno aliyoyasema, lakini unamwangalia aliyesema aya. Sasa hujamchukia huyu tu peke yake, umeyachukia na aliyokwambia ambayo sio yake. Kwa hiyo watu wanajifanya na nguvu mpaka wakajiona wana haki na uwezo wa kuyakataa mambo ya Mola Muumba. Sasa wamefikia kiwango hichi wana wa Israeli, wanaletewa aya wanaikataa, inaamrisha jambo wanapinga, inakataza jambo wao wanafanya. Kama tulivyopita kwenye aya za darsa ya nyuma, wanasema sami'na wa asaina, tunasikia lakini tunakataa, hatutaki. Sasa hata na huyu malaika naye anayeleta wahi kwa mitume wamemtangaza ni adui yao. Sasa hawajambakisha mtu, ndo wanaambiwa kama huyu ni adui, ni adui aliyemtuma huyu pia. Ukimtangazia huyu uadui, umemtangazia uadui na aliyemtuma huyu pia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupitia kitabu cha Qur'ani alichopewa, wahai aliyoshushiwa, ndo kaambiwa awafikishie ujumbe huu. Qul man kana aduwwan li Jibrila, waambie atakayekuwa ni adui kwa Jibril. Bimaana qul lahum ya Muhammadun, waambie ewe Muhammad, man kana aduwwan li Jibrila, atakayekuwa ni adui kwa Jibril, fa innahu aduwwun lillahi, basi mtu huyo atakuwa ni adui wa Allah pia. Lianna Allah, kwa sababu huyo Allah anaingia hapo naye, ja'alahu wasitatan bainahu wa baina rusulihi, amemjalia huyu Jibril ndiyo kiunganishi baina ya Allah na wajumbe wake wa kibinadamu. Faman adahu, atakayefanya uadui kwa huyu, faqad aada Allah, amefanya uadui kwa Allah aliyemtuma. Mnamchukia kwa kazi yaliyotumwa, kwa hiyo mmemchukia aliyemtuma kazi pia. Fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah, wakimchukia Jibril, yeye ndiye aliyekuteremshia huu wahai kwa idhni ya Allah. Akaambiwa akufundishe, akuhifadhishe moyoni mwako. Yani fa inna Jibril al-amina, hakika ya huyu Jibril muaminifu, nazzala hadha al-Qur'ana ala qalbika ya Muhammadun, ndiye aliyeiteremsha hii Qur'ani akakuhifadhisha moyoni mwako ewe Muhammad. Wao wanamchukia aliyetumwa, kwa hiyo wamemchukia na aliyetuma pia. Ameshusha hii Qur'ani akakuhifadhisha moyoni mwako biamri llahi ta'ala, kwa amri ya Allah mtukufu. Qur'ani uliopewa musaddiqan lima baina yadayhi, inasadikisha maneno yaliyotangulia kabla yake. Qur'ani inayasadikisha ya Taurati, inayasadikisha ya Zaburi, inayasadikisha ya Injili na vitabu vilivyokuja kabla ya hivyo kwa mitume wa zamani. Utakuta humu habari za akina Nuhu, Hudi, Saleh, nani wote zimo humu kwenye hii Qur'ani. Ujumbe wao waliofikisha ni mmoja, ndio ule ule alokuja kufikisha huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanamchukia, lakini Allah ndiye aliyemtuma kwako aje akufundishe maneno yanayosadikisha au yanayokubaliana na maneno yaliyopita kabla yake. Musaddiqan lima sabaqahu min alkutubi samawiyya, Qur'ani aliyopewa Muhammadi inasadikisha vitabu vilivyotumwa kutoka mbinguni vilivyokuja kabla ya hii Qur'ani. Wa huda wa bushra lilmu'minin, Na kitabu hiki kama vilivyokuwa hivyo vya zamani ni mwongozo na ni bishara kwa waumini watakaoiamini. Ukifuata maelekezo ya kitabu hichi unabashiriwa wewe umeongoka, hatima yako nzuri. Ukiyakataa, ukiyakufuru maagizo ya kitabu hichi, unapewa indhari, wewe ni umeharibikiwa, hatima yako ni mbaya. Ndo kazi ya kitabu. Maana hakutakuja nguvu ikakulazimisha uyaamini, uyafuate. Akili yako iliyo salama inatosha, wewe ufikishiwe tu. Kukubali na kutokukubali ni maamuzi yako mwenyewe, na uko huru kuchagua moja kati ya hayo mawili. Sasa ukitangaza uadui, tangaza tu, halafu ujihakikishie ushindi kwenye uadui wako huo. Jibrili katumwa akuletee maneno haya moyoni mwako, yawe ni mwongozo na ni bishara kwa watakaoyaamini. Fihi alhidayatu alkamila, kwenye maneno haya muna hidaya iliyokamilika, yani ni mwongozo kamili wa maisha ya watu, Qur'ani, kama vilivyokuwa vitabu vilivyopita. Walbisharatu sarratu lilmu'minina bijannati naimi, na kwenye Qur'ani kuna bishara yenye kuwapa matumaini na furaha watakaoiamini, basi watapata pepo yenye neema. Ukiishi kwa mwongozo huu umefanikiwa. Ukiuweka nyuma ya mgongo ukatafuta miongozo mingine umeharibikiwa. Man kana aduwan lillahi, aya inayofuata inasema yoyote atakayekuwa ni adui wa Allah, wa malaikatihi, na akawa ni adui kwa malaika wa Allah, wa rusulihi, akawa ni adui kwa mitume wa Allah au katika binadamu, wa Jibrila wa Mikala, wametajwa malaika Jibril na Mikal pia ni malaika, lakini pametajwa umum halafu ikaletwa takhsis mwisho, hasa hasa Jibril na Mikail, japokuwa na wao ni malaika, wametajwa kwa sababu ya nyadhifa zao. Hawa ni wale katika wanaoitwa almalaikatul muqarrabin, malaika walio karibu na Allah, kwa sababu wana nyadhifa. Nyadhifa zao ndizo zinazowachongea. Ukipewa jukumu lako ukalifanyia kazi, litakapokuwa linaleta shida kwa wengine, wale ambao jukumu lako wewe ni shida kwao watakuwa ni maadui. Kwa hiyo hawa mabwana wamewaona hawa ni shida kwa sababu wametekeleza majukumu yao. Hawa waliowafanya ni maadui hawakuridhishwa na yale majukumu. Sasa kiumbe kaumbwa anatangaza uadui mpaka kwa muumba wake, wewe utamuweza? Kwa hiyo kila atakayekaa upande wa muumba huyu, yeye atakuwa ni adui yake tu. Man kana aduwan lillahi, yoyote atakayekuwa ni adui wa Allah, wa malaikatihi, akatangaza uadui na malaika wa Allah, wa rusulihi, na yoyote atakayekuwa ni adui kwa mitume wa Allah, wa Jibrila wa Mikala, na atakayekuwa ni adui kwa Jibril na Mikail. Yani man aada Allaha wa malaikatahu wa rusulahu, atakayemfanyia Allah uadui na malaika wake na mitume wake, waada ala alwajhi al-akhasi, na hasa hasa akafanya uadui Jibril wa Mikail, akamfanyia uadui Jibril na Mikail, fahuwa kafirun aduwwu lillahi, mtu huyo hata akisema ana dini atakuwa ni kafiri mbele ya Allah na ni adui wa Allah. Wanasema wanayo dini, wanasema ni vipenzi vya Allah, wanasema ni watoto wa Allah, pepo hivyo kwa ajili yao, maneno mengi mazuri, lakini Allah anakeshawatangazia uadui kwa sababu hawana imani na maamuzi yake. Fa inna Allaha aduwwu lilkafirin, Allah ni adui kwa wanaopingana naye wote. Wewe jipendekeze kwa maneno, lakini kwa vitendo unamwasi, unamkufuru. Yeye keshatangaza uadui. Fa inna Allaha aduwwun lilkafirin, Allah ni adui kwa makafiri. Lianna Allaha, kwa sababu Allah Yubghidhu ala adi yubghidhu man ada ahadan min awliyaihi. Hata ukisema Allah unamkubali, unampenda, lakini utakapofanya uadui na chuki kwa mtu anayempenda Allah, wewe ushaingia kwenye uadui pia na Allah. Kwake jipendekeze, lakini unawafanyia uadui wapenzi wake wengine, basi wewe tayari na yeye keshakuchukia. Lianna Allaha, kwa sababu Allah yubghidhu man ada ahadan min awliyaihi, anamchukia yoyote anayemfanyia uadui kipenzi cha Allah. Mtu anayejipendekeza kwa Mola wake akajitahidi kufanya kheri, wewe ukimfanyia uadui, basi na wewe umepoteza kila kitu. Inawezekana wewe ukajiona uko sawa, wewe umenyoka, unamtii Allah, unampenda Allah, lakini ukasema mimi ndo niko karibu na Allah, sitaki aje mwingine huku, mwingine yoyote atimkilie mbali. Yani wewe mwenyewe tu ndo uwe karibu upande huo, tayari ushapoteza na wewe. Kuna kisa kimesimuliwa, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi hiyo, kwamba kuna mtu mmoja katika watu wema wakati wa Nabii Musa alaihi salam, anafanya ibada sana, ni mtu wa Mungu, adhkari nyingi, lakini kwa sababu ya ubinafsi wake ndo akawa kama hivi na tabia ya kuwabagua bagua watu, akawakadiria na manazili zao, sema huyu haendi peponi, huyu hasamehewi, huyu hajapatia, huyu hivi. Yani yeye kajitakasa, anajiona msafi, wengine wote hawako kama yeye. Sasa ni mtu wa kheri, ndiyo sawa, lakini alifanya kosa moja machoni na masikioni mwa watu linaweza likaonekana dogo. Halafa billahi, shekhe huyu aliapa kwa jina la Allah. Lianna Allah, alichokiapia ni kwamba kaapa kuthibitisha hakika Allah la yaghfiru li sahibihi, hawezi kumsamehe mmoja katika watu wa zama zake alikuwepo. Sema fulani kwa makosa alionayo, wallahi hasamehewi. Kafanya makosa, inawezekana na yeye kajua fulani anakosea, kosa lake na jambo lililomponza ni kumweka Allah kati. Yesi anampenda Allah, si anaabudu sana. Kasema huyu bwana, wallahi ninaapa kwa jina la Allah, la yaghfiru Allahu li fulani, Allah katu katu hamsamehe fulani, fulani hawezi kusamehewa. Kalitumia jina la Allah kuwapa, kuwathibitishia wenziwe kwamba fulani mwenye makosa hasamehewi na Allah. Basi Musa alayhi salam akashushiwa wahi, katumwa Jibril aje ampe salamu, na Allah akasema kwenye salamu hizo, mani alladhi yataalla alayya, ndo nani huyo anayeapa kwa jina langu, alla aghfiru li fulani au alla aghfira li fulani, kwamba mimi siwezi kumsamehe fulani. Yani wewe hata kama umeona kosa kwa huyo mtu, kilichokupa ujasiri wa kuliapa jina langu kwamba mimi siwezi kumsamehe fulani ni kitu gani? Kwa hiyo akaambiwa Nabii Musa awaambie watu kwenye hayo maneno yaliyotumwa, qad ghafartu li fulani wa ahbattu amalahu, huyo fulani aliyetajwa baada ya jina langu nishamsamehe. Yani huyo fulani mwenyewe hata hajui kinachojiri. Ugomvi kati ya mja na Mola wake umempa nafasi ya msamaha akasamehewa. Allah akasema qad ghafartu li fulani, huyo fulani mimi nishamsamehe, wa ahbattu amalahu, na huyo aliyeapa kwa jina langu nimeshaporomosha amali zake zote, hana kitu. Yani kwa lugha ya vijana wa mjini wanasema wewe unachukulia poa tu, Ukajiweka kwenye manzili kwamba mimi nimefika, sina tatizo. Hakuna msafi katika viumbe waliopo duniani. Ukamilifu ni wa Allah peke yake. Kwa hiyo chukua sehemu yako na yasiyokuhusu yaache kama yalivyo. Kwa hiyo akapata matatizo huyu bwana kwa sababu ya ulimi wake. Kaapa kwa jina la Allah, anawaambia watu fulani hawezi kusamehewa. Wakati Allah kwenye Qur'ani anatuambia qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie waja wangu waliopitiliza katika kufanya makosa, kuzidhulumu nafsi zao, la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi yote. Wengi ambao wakitajwa leo tunasema radhiallahu anhum, walikulia kwenye makosa makubwa makubwa hapa duniani, lakini Allah akawapa hidaya, wakaikubali hidaya, wakaishi kwenye hiyo hidaya, wakaondoka vizuri. Kwa hiyo kosa lolote linalofanywa duniani, akijidiriki mtu mapema kwa toba na istighfari, akabadilisha tabia yake baada ya maovu akafanya mema, akamalizia vizuri, Allah anamsamehe. Lakini kuna mwingine anakaa njiani katikati, anafunga njia, anasema huyu finari jahannam, kabla hajafa, wala hajui mwisho wake utakuwaje. Weye binadamu ndo unamhukumu mwenzio, huyu hasamehewi, huyu wa motoni, huyu wa peponi, huyu nani? Wakati hiyo sio kazi yako, usicheze kwenye anga hizo. Kwa hiyo hawa mabwana wanaambiwa wamefanya kosa, kuwatangazia uadui viumbe wasio na uadui, haswa hawa malaika. Malaika pia ukaseme we adui zako, umejitangazia uadui kwa Allah pia. Lianna Allah yubghidu man aada ahadan min awliyaihi, kwa sababu Allah anamchukia yoyote atakayemchukia mtu ambaye kwa Allah anapendeza. Qur'ani pia inatuambia inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin, Allah anawapenda wenye kukosea wakatubu. Sasa huyo anayetubia kwani lazima aje apige magoti kwako wewe kama wanavyotubia watu wa dini nyingine? Aje aungame kwako au aungame kwa Mola wake? Sasa yeye kwa Allah anapendeza, halafu wewe unamhukumu mtu mbaya, wewe ndo utakaouvaa huo ubaya. Allah anawachukia watu wanaowachukia wale wanaopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman adahum, na atakayewafanyia uadui, yani ukiwachukia tu na wewe unachukiwa. Waman adahum, na atakayewafanyia uadui watu wanaojipendekeza kwa Allah, adahu Allah, Allah na yeye huwafanyia uadui, anawalipa uadui. Fafihi waidun wa tahdidu shadid, katika maneno haya kuna makamio makali sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu. Sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kushuka aya hizi, zimeteremshwa aya hizi mpaka zikawa zinasomwa kitabuni kwa sababu ya matukio yaliyotokea. Ruya, imesimliwa, anna alyahuda qalu linnabii sallallahu alayhi wasallama, Mayahudi wa Madina walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama na wakamwambia, wamekuja kwa Mtume wakamwambia hivi, innahu laysa nabiyyun min al-anbiya'i illa ya'tihi malakun min al-malaikati min 'indi rabbih. Wewe Muhammad unadai ni mtume, sisi ni watu wa kitabu, tuna uzoefu wa muda mrefu na mambo haya ya wahi. Hawi mtu nabii miongoni mwa manabii waliotumwa na Allah isipokuwa hujiwa na malaika akamteremshia maagizo aliyopewa kutoka kwa Mola wake. Innahu laisa nabiyyun minal anbiya'i, maneno ya Mayahudi, Wanamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina, hakuna nabii yoyote miongoni mwa manabii waliotumwa na Allah illa yaatihi malakun, isipokuwa nabii huyu hujiwa na malaika, minal malaikati, miongoni mwa malaika wa Allah, min indi rabbihi, malaika huyu hutumwa na Mola wake aje kuleta habari kwa huyu nabii, birisalati wa bilwahi. Huyu malaika huwa anakuja kuleta risala, yani ujumbe aliotumwa, na anashusha wahi, maagizo yanayotakiwa watu wayatekeleze. Sasa na wewe Muhammad unadai ni nabii, faman sahibuka hatta nutabiuka, tuambie wewe nabii, wewe malaika gani anayekuja kwako kukupa maagizo ya Rahmani ili tukufuate? Tuambie. Manake kama kwamba hawaamini kuwa huyu ni mtume. Sasa wanamuuliza swali, akilijibu sawa ndo wamkubali. Na masuala ya aina hii ni mengi walikuwa wanakuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuambie ni malaika gani anayesuhubiana nawe kwenye masala ya wahi, akakushushia maagizo, amri, makatazo kutoka kwa Mola wake ili tukufuate kama wewe ni mtume kweli. Mtume akaona jawabu yake mbona rahisi tu, simple. Qala Jibril, mtume akaambia malaika anayekuja kwangu ni Jibril, kwa sababu malaika huyu ndiye anayefanya kazi hiyo kwa mitume wote. Muta'in thamma amin, ni malaika mwenye kutiiwa kwenye ulimwengu wa malaika na ni mwaminifu kwenye majukumu yake. Jibril alayhi salam ndiye msimamizi wa shughuli za kiutawala kwenye ufalme wa Allah. Na kwa sababu utume ni kazi ya uongozi, ni masala ya utawala, huyu ndo majukumu yake, ndo analeta kwa mitume. Kwa hiyo mtume walipomuuliza hivyo akawaambia Jibril, malaika anayekuja kwangu kuniletea maagizo ni Jibril. Qalu, Mayahudi wale wakasema, dhaka alladhi yanzilu bilharbi wa bilqitali. Kumbe ndo huyo, huyu ndo malaika anayekuja na amri za vita, akaamrisha watu wapigane vita. Dhaka aduuna, huyu ni adui yetu sisi. Kama ndo anayekuja kwako huyu, la, hapa umekosea, hatuji, hatukufuati, kwa sababu huyu anayekuletea maagizo ni adui yetu, kwa hiyo na wewe utakuwa adui yetu. Lau qulta Mikail, kama ungesema anayekuja kwako kuleta wahai ni Mikail alladhi yanzilu bilqatari wa birrahma. Mikail kazi yake, dhamana yake ni mvua, ni malaika wa rehma kwa viumbe, maisha yetu yanakuwa mazuri. Ingekuwa huyu ndo anayekuja, tabanaka, tungelikufuata. Lakini kwa Jibril hapana. Fa anzala Allahu, ndipo akateremsha Allah Qur'ani, aya tulizozisoma hapa, kul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika, kama tulivyozisoma. Si kama hawajui kwamba huyu ndo anayeshukia mitume wote, hata huyo Musa na Isa. Tumesoma kwamba Isa wa ayyadnahu bi ruhil qudus, ndo huyu roho wa Allah. Al-Qudus ni moja katika majina ya Allah, Al-Qudus. Ruhul Qudus ni roho wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo roho ni Jibril, Al-Qudus ni Allah. Wao wanasema ni adui yao kwa sababu ndiye anayekuja na amri za vita. Ndiyo mitume wamefanyiwa uadui mkubwa mpaka wanatishiwa kifo. Kama kwa mfano Mtume Nuhu alayhi salam, yeye hakupata wafuasi, hakuwa na watu hata 100. Sasa angeamrishwa vipi apigane vita? Allah kaamua mwenyewe, anayetumwa kuja kufanya operation zote duniani za kuangamiza hayo mataifa yaliyoangamizwa ni Jibril alayhi salam. Wao wanajua hivyo, ndo wakasema huyu ni adui yetu, kisha tuangamizia wazee wetu wengi huko nyuma kwa operation zake huyu. Sasa zake au katumwa? Sasa ndo hivi, mtu anakuja na silaha akudhuru, we uridhie akudhuru. Ukiwa na maarifa ya kumdhibiti ukazuia shari yake, una kesi nyingine ya kumzuia askari aliye na sare kufanya kazi yake. Yaani we umwachie kichwa. Ndo hivyo.
Ukimdhibiti unakosa, umwachie akudhuru. Sasa mambo hayaendi kama hivyo. Wao wamekosea, na wengine katika wazee wao walistahiki adhabu, wakashushiwa adhabu. Sasa ndo wakasema huyu adui yetu katufanyia maafa makubwa, kaangamiza wazee wetu, huyu ndo kazi yake vita tu, hatuna imani naye, adui yetu huyu. Allah ndo akashusha hizo aya. Kama wao wametangaza uadui na malaika, basi Allah na yeye anatangaza uadui kwa makafiri. Kitendo hichi ni ukafiri, kwa hiyo Allah atakuwa ni adui yao pia. Walaqad anzalna ilaika ayatin bayinatin, kwa hakika tumekuteremshia ewe Muhammad aya zenye kubainisha mambo wazi wazi. Kitabu cha Qur'ani ni kama ilivyokuwa Taurati na ni kama ilivyokuwa Injili, kama ilivyokuwa Zaburi. Kazi yake ni mwongozo kwa watu na ni rehma ya Allah ya kuwatoa watu kwenye maafa na akawapeleka kwenye rehma. Tumekuteremshia ewe Muhammad kitabu chenye aya zenye kubainisha mambo wazi wazi, lipi linafaa, lipi halifai, lipi ni haki na lipi batili. Wama yakfuru biha, hakuna atakayezikufuru aya hizi illa alfasiquna, isipokuwa watu waasi. Yani mtu anakataa kwa maksudi, si kwa sababu ya kutokufahamu. Anapima matamanio yake ya dunia na jinsi aya zinavyomdhibiti kwenye malengo yake ya dunia. Akasema nikizifuata hizi aya nitakufa maskini, nitaharibikiwa, zinanikataza ujambazi, zinanikataza nsistarehe, zinanikataza nsifanye hivi, sina imani nazo, ninazikataa. Aya zipo zimeitwa albayinati, zinafafanua lipi ndilo, lipi silo, lipi linakufaa, lipi halikufai. Mtu anazikataa kwa sababu na yeye huwa keshajipangia ya kwake, ana sera yake, ana dira yake, wapi anakusudia aende, nini afanye. Akizifata aya zinamkwaza, kwa hiyo anazikataa, afanye anavyotaka, afikie malengo yake. Walaqad anzalna ilaika, na kwa hakika tumekuteremshia, anaambiwa Mtume Muhammad, ayatin bayinatin, aya zenye kubainisha mambo waziwazi. Kwa hiyo kwa kila mtu Muislamu aliyejisalimisha anatakiwa asiye na khiari, asiwe na khiari, azichukue na azitumie hizi aya. Akikuta agizo humu Muislamu ndo anaagizwa yeye kwenye aya hizi. Akikuta katazo yeye ndo anakatazwa. Akikuta mna jambo limehamasishwa sana, ahamasike kama ni Muislamu. Akikuta humu mna jambo limeonywa sana, achukue tahadhari. Ni aya ziko wazi wazi. Wama yakfuru biha, na hakuna atakayezikufuru aya za kitabu hichi illa alfasiquna, isipokuwa watu waasi. Ukikataa mwongozo wa Qur'ani, wewe ni muasi kwa Mola wako. Hujamuasi mtu, umemuasi Mola wako. Haya si maneno ya mtu. Awakullama ahadu ahdan, hivi hawa watu wa kitabu kila wanapoahidi ahadi yoyote ile ya kidini, sema mtamwabudu Allah bila kumshirikisha, wakasema tumekubali tutamwabudu bila kumshirikisha, halafu wanakataa hawamwabudu na wanamshirikisha. Ahadi nyingi kama tulivyotoka huko nyuma zilizokuwa na uzito wa kiapo walizoziahidi zote wamezikataa. Awakullama ahadu ahdan, hawa watu kila wanapoahidi ahadi yoyote iwayo, nabadhahu fariqun minhum, wengi kati yao wanaitupilia mbali ahadi hiyo, hawaitekelezi. Bal aktharuhum la yu'minun, lakini wengi kati hawa watu si waumini, hawamuamini Allah, hawawaamini mitume, hawaamini kitabu, hawaamini malaika, hawaamini, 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 hawaamini. Aktharuhum la yu'minun. Kitabu kipo lakini wanakataa maelekezo yake. Walamma jaahum rasulun, Na watu hawa walipoletewa mtume, alipowajia mtume, yani ndo huyu mtume waliokuwa wanamsubiri, mtume wa mwisho, ili watatue matatizo yaliyomo kwenye dini zao, wafate dini ya haki iliyokamilika iliyonyooka. Walamma jaahum rasulun min indillahi, na alipowajia yule mjumbe anayetoka kwa Allah, aliyetumwa na Allah, ambaye ndo huyu mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulun musaddiqun lima ma'ahum, ni mtume anayeyasoma maneno yanayosadikisha maneno waliokuwa nayo wao. Kaja wakasikiliza maneno yake, wakafahamu ni kweli anachosema, lakini nabadha fariqun min alladhina utul kitaba, baada ya kufahamu ujumbe wa mtume huyu wakajiridhisha ndo yeye aliyetabiriwa, anayoyasema yanakubaliana na Taurati. Walimkataa wengi katika watu wa kitabu. Kaja wamemfahamu ndo huyu, lakini hawakuridhika naye. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba, wametupilia mbali habari za utume wake wengi katika watu wa kitabu. Kitabu Allahi waraa dhuhurihim, kitabu cha Allah walichonacho wao kinachowaelekeza wamfuate na wamuheshimu na wamtii, wakakiweka nyuma ya migongo yao. Sema hapa tena hapafuatwi kitabu. Allah mwenyewe kishatutenda vibaya, katudhulumu heshima yetu. Hii hadhi ya uongozi ilikuwa kwetu Banu Israili, sasa imepelekwa kwenye taifa jingine, hatumfuati, tunamkataa. Wamemfahamu ndo mwenyewe mtume aliyetabiriwa, anayoyasema yanasadikisha walionayo wao, lakini kwa kutoridhika na aliyetumwa wakakataa utume wake. Kitabu Allahi waraa dhuhurihim, kitabu cha Allah wakakiweka nyuma ya migongo yao, kwa sababu Taurati imembashiri Muhammad na kwa jina katajwa na wasifu wake, atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi, yote yaliandikwa. Atakapokuja iwe rahisi kumfahamu. Wakakikataa kitabu. Na kwenye Injili pia akaandikwa na katajwa na jina kama inavyosomeka kwenye Suratu Safi, wa idh qala Isa ibn Maryama, kumbukeni aliposema Isa mwana wa Mariamu, ndo mtume aliyepewa Injili, na huyu ni mtume wa Banu Israil vile vile. Qala ya bani Israil, enyi wana wa Israili, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah, nimetumwa kwenu. Musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, maagizo niliyopewa yanawafikiana, yanasadikisha maagizo yaliyomo kwenye kitabu kilichotangulia kabla yangu cha Taurati. Kwa hiyo Injili ya Isa inakubaliana na Taurati ya Musa, havipingani. Wa mubashiran birasulin, na jengine, pamoja na kwamba nimekuja na kitabu, pia nimekuja nimetumwa nikubashirieni baada ya muda wangu mimi wa kazi, atakuja mtume mwingine. Nikishamaliza mimi muda wangu wa kazi, atakuja mtume mwingine na kubashirieni wana wa Israeli. Yati min ba'di, mtume huyo atakuja baada ya kuondoka mimi. Ismuhu, jina lake Ahmad, ataitwa Ahmad, ndio hiyo hiyo Muhammad. Falamma jaahum bilbayinati, alipowajia huyo mtume mwenyewe aliotabiriwa kwenye kitabu chao, akawatolea hoja na dalili za wazi wazi. Qalu hadha sihrun mubin, wakasema huu ni uchawi wa wazi tunafanyiwa. Haki wakaita uchawi. Kwa hiyo si mambo mapya alokuja nayo, si kama hawayaelewi, yamo kwenye vitabu vyao kabla hayajaja, wameandikiwa. Kwa hiyo hapa nasema walamma jaahum rasulun, alipowajia mtume, ndo huyo Muhammad, min indillahi, ametumwa kutoka kwa Allah kama walivyotumwa Musa na Isa. Musaddiqun lima ma'ahum, maneno anayoyasema mtume huyu yanasadikisha maandiko walionayo wao. Kwa hiyo maandiko yao yanamsadikisha huyu mtume. Lakini alipokuja wakamfahamu, nabadha fariqun minhum, nabadha fariqun min alladhina utul kitaba, waliukatalia mbali utume wake wengi katika watu waliopewa kitabu. Kitabu Allahi waraa dhuhurihim, kitabu cha Allah walichonacho kinachowasaidia wamfahamu, wakakiweka nyuma ya migongo yao. Na hichi chake huyu mtume aliyekuja wanayemsubiri, waliposikia kinachosemwa ndani ya kitabu hiki wakakitupilia mbali nyuma ya migongo yao. Yani kitu ukikitupa nyuma ya mgongo ndo umekipuuza, unaendea chengine, hichi unakiacha nyuma. Kaannahum la ya'lamun, walimtriti mtume huyu kama hawajui chochote vile, hali ya kuwa wanajua kila kitu. Wamemkataa kama hawajui kitu, hali ya kuwa si wajinga kiasi hicho, wanajua kila kitu. Tafsiri ya hizi aya mbili ambazo kwa leo tumalizie hapa, Allah anasema walaqad anzalna ilaika ayatin bayinatin, kwa hakika tumekuteremshia ewe Muhammad aya za wazi wazi. Wallahi laqad anzalna ilaika ya Muhammadun ayatin wadihatin, wallahi tumekuteremshia ewe Muhammad aya za wazi wazi zinafafanua kila kitu. Dalatun ala nubuwatika, aya tulizokupa ziwe za maandiko ndani ya kitabu au ile miujiza alokuwa anaifanya, vyote vilikuwa vinaashiria utume wako, ukweli, usahihi wa utume wako. Hawakuwa watu kwamba wana vikwazo vya kutokumfahamu. Kaja mtume na ishara zote zilizozungumzwa. Wama yakfuru biha illa alfasiqun, wanajidai watu kuzipinga ishara hizo, lakini anayezipinga hizi ishara ni mtu muasi. Toka hapo ni yule anayekataa kwa makusudi. Ibilisi si kama hajui kwamba Allah ndo Mola wake, si kama hajui kama kuna moto na pepo, lakini Ibilisi kuna jambo kaona hakufanyiwa sawa, ndo maana akakataa. Sema kwa hili mimi sikubaliani nalo, ndo kosa lake lililomgharimu akaenda motoni. Anajua Allah ndo Mola wake, anajua na mambo yote mengine. Na kwa wanadamu waliochukua wasifu huo wa Ibilisi ni hawa jamaa, wanajua kila kitu, hawakukubaliana na maamuzi ambayo Allah kafanya. Sema kwa hili tunakataa kila kitu. Kwa hiyo hao ndo fasikun, wameasi kwa makusudi, wanakataa aya za wazi. Hakuna anayezikataa aya za wazi wazi isipokuwa ni mtu ambaye kaamua kwa makusudi, mimi nafahamu kilichozungumzwa lakini sikubaliani nacho. Yani wama yajhadu bihadhihi alayati wa yakdhibu biha, hakuna atakayepingana na aya hizi na hakuna atakayezikadhibisha hizi aya, illa alkharijuna an taati, illa alkharijuna an taa, isipokuwa wale watu waasi waliokataa kutii. Wanasema kwa hili hatutuko tayari kutii. Watu waliotoka kwenye taa ndo wanazikataa aya za kitabu Qur'ani. Usizini atazini, anasema haiwezekani swala hili lisifanyike. Usiibe, anaiba, na imekamiwa sana. Sharia kubwa ngumu imewekwa kwa makosa kama hayo. Mwizi mkate mkono, mzinifu mpigeni mawe, mpigeni fimbo 100. Lakini vyote vinafanywa ni useless. Mtu ana ujasiri wa kufanya anavyotaka, anaelekezwa huku kwa manufaa yake mwenyewe, asema hili mimi sijakubaliana nalo, nakataa. Kwa hiyo watu ambao wanatoka kwenye utiifu kwa maksudi ndo wanao ujasiri wa kuzipinga aya za kitabu zilizokuwa ziko wazi, hazina utata kufahamika kwake. Wama yajhadu bihadhihi alayati, hakuna anayezipinga aya hizi, wayakdhibu biha, na kuzikadhibisha, illa alkharijuna ani taati, isipokuwa wale waliotoka kwenye utiifu wa Allah. Sema sisi hapa Allah hatukubaliani naye. Almariduna ala alkufri, wale wanaong'ang'ania tabia ya ukafiri, anasema sisi tutakuwa makafiri. Ukisikia makafiri ndo sisi, Wanajinasibisha na ukafiri. Hawa ndo wanaozikataa aya. Mwingine mwenye moyo ulionyooka, moyo uliosalama, ukimsomea aya hana ubishi, anaogopa, anatii. Lakini mwingine jasiri, anao ujasiri wa kuzipinga mpaka aya, akaenda kinyume, akafanya anavyotaka. Awakullama ahadu ahdan, hivi hawa watu wa kitabu, hivi kila wanapoahidi ahadi, nabadhahu fariqun minhum, matokeo yake wengi kati ya wanaoahidi miongoni mwao ahadi yao wanaitupilia mbali. Bal aktharuhum la yu'minun, hii ni kwa sababu wengi wao imani hawana, hawamwamini Allah, hawaamini mitume wake, hawaamini vitabu, hawaamini malaika, hawaamini siku ya mwisho, hawaamini kadari. Imani hawana. Kwa hiyo ni binadamu tu kwa umbo, lakini ule ubinadamu wa kimaana wa akhlaki hawana, kwa sababu wanaikataa dini. Yani maana yake ayakfuruna bil ayati wa hiya fi ghayati alwuduhi, hawa watu wanazikufuru aya za kitabu halali alichoshushiwa mtume, hali ya kuwa aya ziko wazi, zimenyoka, hazina ukakasi wa kufahamika. Wa kullama ata'u wa kullama a'tu ahda, na kila wanapotoa ahadi, wanaahidi wenyewe, kila wanapotoa ahadi, naqadahu jama'atun minhum, wengi kati yao hawatimizi ahadi zao. Wanaahidi halafu hawatimizi walichoahidi. Bal aktharuhum la yu'minun, lakini wengi wao hawana imani. Yani bal aktharu lyahudi, lakini uhalisia ulivyo ni kwamba wengi kati ya Wayahudi la yu'minu bitaurati, hawaamini Taurati. Aktharia, majority, hawaamini kitabu cha Taurati walichoshushiwa. Al-imanu sadiq, hawaiamini ile imani ya kweli inayotakiwa. Lidhalika, kwa sababu hiyo ya kutokukiamini kitabu, yanqudhuna al-uhuda wal mawathiqa, ndo maana wanatengua ahadi wakiahidi, na vile viapo wanavyowapa wanavipotezea, hawaheshimu. Imani hawana, ndo maana wanafanya watakavyo. Kwa hiyo na wenye Qur'ani ndo sisi, kwa sababu ya kutokuwa na imani kwa Allah, ndo maana tuna maamuzi ya kufanya tuchakacho. Aya zinaelekeza vingine na tunavyofanya sisi vingine. Imani ukishakuwa huna, akili yako ndo inayokuendesha. Lakini kwa mwenye kuwa na imani haendeshwi na akili yake, anaendeshwa na maagizo anayopewa. Fanya hivi, usifanye hivi. Hili ndo kipaumbele cha kwanza, hili lina nafasi ya pili. Kwanza fanya hili, halafu ufanye hili. Anaendeshwa. Lakini mtu anayetaka awe huru, anayejipa mamlaka mikononi, lazima akane kila kitu katika aya, aende kwa mujibu wa alivyojipangia mwenyewe. Au kama yeye hana alichojipangia, atakubali yeye kuwa ni mtumwa wa viumbe, atafuata mipango ya wenziwe, viumbe wenziwe, ataacha mipango ya muumba wake. Kwa leo inshallah tuishie hapa. Tutakuja kuendelea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim, waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu Wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma hdina bihudak waj'alna minal ladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka at-tuqlan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.